Kuwa na Mungu umoja. Faida ya pili ni upendo. Paul, una haki ya kutokulimite upendo wako kwa Dariziki. Akuwa mwembamba, akuwa nao wangu. Nilikuwa nafanya kwenda mchumani kwa mbali upepe kikuya.
Hapo.
Basi ninyakulie yeye na ningali na bezwe naye. Leo wakiniambia ni mtore.
Hawezi.
Wala.
Hapo.
Amen.
Amen.
Ya kwanza unapaswa mpenda dada.
Kabisa.
Akipiga tu akushekula na apeti. Mboga chini, mai katikati na mafuta. Mwanga mwestoma. Bikikukwaza uende kumafika mkamatishana. Kata litunguru nikuoneshe. Bana pale.
Hapo.
Tia hapa.
Hapo.
Karanga hivi.
Hapo.
Pitisha hivi.
Hapo.
Fanya hivi.
Hapo.
Sasa.
Kabisa.
Miezi ya fedi yangu umekosa mimi namkalisha kule fasi ya pili. Sasa mimi naenda kale pia naangalia siku apiga malagi sinaenda ya.
Yaani anajua.
Ayana yuo.
Tumpe maua yake basi.
Mama watoto.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Mungu anichungie wewe mama. Usinenepe na wewe tena sana sheri. Vimba vimba. Utakuwa tapoteza kale kawiana.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ya pili tunasema ni upendo. Petro wa kwanza 3:5 Popo Petro anasema Mwefeso, enyi waume wapendeni. Yaani furaha ya pili ya ndoa ni upendo. Mpende gisi iko. Na zaidi umpende gisi porte kila wakati. Unaona ba mama yetu banakuwaka vile webiko, memukaa ya maria ya ujauzito, unakuta banakuwa deforme, kwa utakuta anakuwa na pua sali goti. Eh? No. Mimi inamdeforme.
Kabisa.
Nao vile papa Imani. Ukimletea nyama, papa niletee nyama akakuchoma. Sasa unifikisha. Nasikia kwa uchungu wa kuchomea Mungu mwa pepo hii. Voilà. Mais moi ile caprice ndio unampa nini? Unampenda tu frère Paul.
Kabisa.
Napenda ndoa za Mungu atakuwa nisaidia nisimamie. Sipendi maraporo. Dasha sasa kwa kwako limoya na nikakula nikarudia na kunipa raporo Mungu awabariki. Basi kila raporo ndio ya pare.
Kabisa.
Kila raporo ndio ya mchungaji. Kila raporo ndio ya baraza.
Hapana.
Raporo zingine mko na ofisi special ya labote yenu. Kwa mtakuwa na sherehe ya maprobleme.
Hapo.
Jana mkwacha nyumba lote lilikuwa kibanda sasa hii ensemble. Na mkafaka kitu kamwa hivi. Kwa na maprincipe yake kale ka kitu.
Kabisa.
Faida ya tatu ya ndoa ni utiifu. Dariziki una haki ya kutii. Pasha tii Paul. Na Mungu akisaidia. Ngoja nipitie mkusema. Na Mungu akisaidia tena la nyoroka kumshindo la kwa bure.
Unife nini? Mimi nachoka na kukua huru. Uni shangilia Bwana kwa makofi. Na hapa tusipo comprendre hii kitu mdimension ya hayo. Yoko tunakuta ndoa inakuwa mzigo. Ndoa haiko mzigo. Yenye nailetaka mzigo wakati unataka leta ile maliberte yako ya muselima uitie mundoa, ndoa inageuka mzigo. Mais ukikomprendre ya kwamba kuko wakati wa useliba nilikuwa na maliberte, nilikuwa niko na malibertinage, mais a partir ya kukua mimi naolewa wala mimi naoa,
Deja mimi najifunga. Wakorinto wa kwanza anasema nini? 7:29. Sikia neno verse 4 anasema nini?
Kitabu cha Korinto
1 Corinthiens 7 verset 27. Sikia neno ya frère Paul.
7 25.
Kwanza niko nasema
Inashuhudia na kusema hivi.
Nini?
Kwa habari za wanawali sina amri ya Bwana.
Ndio, uko mungapi?
25.
27 frère.
27 inasema Je, umefungwa kwa mke?
Nini? Je, Haleluya! Haleluya! Umefanya nini?
Umefungwa kwa
Kumbi ndoa ni gereza. Na ile ndoa mingi hawakomprendre yake mndoa. Ndio unakuta sasa ipapa mwana kwa siku wake sana nilikuwa célibataire ni nilikuwa na maliberte zangu. Sasa unataka niingilie. Probleme ya ukomprendre wakati. Haleluya! Naongea na watu hapa. Wa ndugu zangu wengi hapa naishi nao katika imani. Nilikuwa nafaa mwaka mweki gani mwe Bukavu. Haiko pigeon voyageur ndio mama kwa kaza niita. Leo iko Rwanda iko wapi? Nikilamuka tu asubuhi siko mfuko na mimi. Naambia mzee tulikuwa nyumba mimi natoka. Napotenda tumaelezo ni kwenda Rwanda. Na mimi natola ngubisi. Ururu. Meleo. Haleluya. Amen. Meleo.
Na droit ya kuchimbuka mbusi, mimi naenda. Pardon kwanza.
Amen.
Pardon kwanza. Pardon kwanza tuambie kisi utaenda.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pardon, tusaidie tuyue gisi. Sasa inaomba comprendre frère Polo kama ndoa ni kifungo. Yaani mwingine terme ya français tunasema ndoa ni prison. Sasa usipokubali kuishi maisha ya prison ndoa, ukitaka kujifungula ile ndoa inaharibika. Bwana yeye peke anasema mwanamke ataacha baba na mama, mwanaume ataacha baba na mama, wataambatana. Yaani wanapoambatana kila mmoja kuna vyenye aliacha.
Amen.
Watafanya kitu kitawashiriki pamoja.
Kabisa.
Kama haujaweza kufungwa, shauri usioe. Usifanye nini?
Usioe.
Kama haujaweza kujisikia.
EG1 TV.